Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch leo kaweza kukifanya na tumeona tukusanue ingali bado ni mapema kabisa. E bwana, Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake bwana wameweza leo kutufurahisha kutokana na video ambayo kaiweka hapo kwenye akaunti yake. Ni akaunti ya shabiki moja hivi. Unajua mashabiki hawa wa Tanasha Donna Oketch
Yep.
wanaweza wakapata kitu ambacho Tanasha asiwa amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini wakaposti wenyewe.
Yeah.
Ni kutokana na kwamba wana connection ya moja kwa moja.
Na moja kwa moja tunaona hata Zari pia wanaweza wakaposti yani issue za kina Tiffah, za kina Nila, na wakaposti mara wale mashabiki zake na Zari, afu Zari hajaposti wala Nila ni hajaposti wala Tiffah hajaposti. Kwa maana yake na wao hawa huyu shabiki yake na Tanasha ni hivyo hivyo, anafanya kitu kile kile.
Yeah.
Kwa lazima ukiwa star lazima uwe na mtu ambaye anakuwa anaposti. Hata ukisema ongea hata Insta ukasearch Zuchu, wanakuja kina Zuchu wengi.
Wengi kweli.
Yaani mpaka unasema sasa official Zuchu ni nani?
Maanake wale ni mashabiki wale.
Mashabiki mpaka angalia Zuchu, yaani official kabisa ambaye anakuwa na followers wengi, unajua huyo ndio Zuchu mwenyewe. Ukiingia tu ukasearch Diamond wanatokea wengine, lakini Mondi anajulikana, yani Diamond kisearch tu lazima ije hapo 10K, 10 million.
Yeah.
Point two.
Sasa ni kwamba jamani, kuna kakitu hivi ambako kamezua gumzo bwana kwenye hii video ambayo Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake wanaonekana, na vile vile hata ukiangalia picha mbalimbali ambazo Tanasha kapiga na mtoto wake, hiki kitu waga kinazungumziwa sana. Unaambiwa kwamba Nasibu Junior inavyoonekana ni kwamba ukuaji wake ni ule, yani tabia zake Nasibu Junior, maana yake atakuja kuwa ni kama vile Diamond. Kwa sababu gani wanasema kwamba kila picha ambayo Nasibu Junior anakuwa anapiga pamoja na mama yake, utamkuta mtoto anamkazia kinoma kumwangalia mama yake.
Yeah, yani kila picha mara nyingi sana.
Yani amemwangalia straight.
Yani picha, video, anampenda kumwangalia sana mamake. Yani hiyo kuna picha kwa alikuwa beach, anarekodi hivi kama hiyo ilivyo, yani anakuwa ana Snapchat.
Usoni.
Alafu katoto kanamwangalia sana, yani kanamwangalia, yani kanamkazia, yani vipi huyu vipi, anataka kulipua bomu nini?
Mwangalia
Mbona yani kama vile kanamwangalia.
Amwangalia sana yani dogo nakuta yuko very very serious, anamwangalia sana. So, unaona hata hivi kwenye video. Yani mtoto mamake yuko anasuka lakini kanamwangalia usoni yani.
Kama
Hadi mamake siku moja kwenye posti moja hivi alishawahi kusema da, huyu Nasibu Junior yani ananiangalia kweli usoni yani.
Sawa.
So watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto yani atakuja kuwa kama Diamond kivipi? Kwamba atakuja kuwa mtoto wa mama. Wanamuita mother the boy. Mother's boy, kwamba mtoto wa mama. Unajua zile. Na Tanasha Donna Oketch alishawahi kuulizwa hicho kitu kwamba vipi bwana, Diamond ni mtoto wa mama sana. Amekupa changamoto gani katika mahusiano? Akasema kwamba watoto wa mama si kitu kibaya.
Yep.
Kuwa mtoto wa mama si kitu kibaya, lakini watoto wa mama siku zote wanasikiliza sana wazazi wao. Unakuta yani mtoto anashindwa kuwa na maamuzi yake binafsi.
Anamsikiza mama yake. Anamsikiza mama.
Anamsikiliza sana mama. Sasa akasema kwamba kitu ambacho kilikuwa kinampa sana changamoto kwenye ndoa yake au kwenye mahusiano ya kwake pamoja na Diamond Platnumz ndo hiyo tabia ambayo Diamond alikuwa nayo na ameshaijenga kutokea utotoni mwake, kwamba yeye bwana without mama hakuna chochote ambacho kitaendelea katika maisha yake.
Yeah.
So kuna vitu ambavyo Tanasha pamoja na Diamond walikuwa wanavifanya ambavyo Tanasha anasema kwamba havikuwa na msingi mama Dangote kuviingilia, lakini akaviingilia au anakuwa anaviingilia vile vitu.
Akaviingilia.
So kwa namna
Kwa sababu yeye ndo amemlea, anamjua, yani na mtoto anamsikiliza mama.
kwa Tanasha anasema kwamba kwa namna moja au nyingine mtoto kukuta na kontroliwa hivyo na mama sio kitu kizuri.
Unaona?
Sasa watu wengi wamezusha sasa hiyo maada kwamba huyu mtoto pia anavyoonekana ni kwamba atakuja kuwa kama huyo Diamond endapo sasa Tanasha Donna Oketch hatajitenga naye mapema. Ni kama ambavyo alivyo mtoto wa Irene Uwoya, Krish.
Na Krish.
Krish pia ni mtoto wa mama sana.
Yaani tunasema
Unamuona mpaka mama yake kuna video moja hivi alishaka post anamwambia hebu toka bwana hapa hivi wewe bwana mbona unifuatafuata? Akasema bwana yani mtoto anafuatafuata yani unajua zile.
Yupo nyuma nyuma. Hapo tunasema Nasibu anaweza kawa kwa sababu hata kama akiachwa nyumbani anabaki na mtoto na mdada wa kazi nini vitu kama vile.
Lakini Nasibu aga naacho bwana nyumbani.
Kwa maana yake hapati yale malezi ya Ya baba. Kwa Nasibu anaweza kawa kama Diamond, maanake akawa ni mtoto wa mama endapo babake hatakuwa karibu naye tena.
Kweli.
Yaani babake awe tu ni mtu wa simu, labda wanawasiliana ni mbali mbali.
Kweli.
Lakini kama endapo
Maanake anakuwa katika ile style ambayo pia Diamond alikuwa
kakulia, yani alivyokuwa yeye na mamake.
Kweli.
Kwa endapo Diamond atafanya maamuzi, inabidi Diamond afanye haraka sana kwa sababu afikie tu maisha ambayo anaishi yeye na mzazi wake wa kiume, afu angalie tena je, huyu hapa dogo. Unajua dogo ndo anafanana sana Diamond.
Yeah.
Yaani dogo anafanana sana Diamond. Kwa hiyo anajikuta hata akili ikapita mle mle.
Tumkaka kichwa kikubwa.
Akamsikiliza tu mtoto wake anakuwa anamsikiliza Tanasha. Yaani sitaki baba yule alizingua, kwa baba alikuwa na pesa, mama alikuwa paka na mwa.
Kwa akili ni mle mle.
Unajua akili inakuwa ile ile, unakuta mtoto analalamika, njia anaanza kulalamika, baba jina wamefanana. Sasa huyu hapa ni Nasibu Junior kwamba baba alikuwa anazingua, baba anasikia alikuwa na pesa sana, alafu mama alikuwa anahangaika kwenda kupiga show ili niweze kupata hela ya kula, wakati baba ana pesa tu anagawa pesa kule nasikia nchini kwao. Kwa lazima inakuwa ni kama changamoto fulani hivi, inakuwa sio fresh, umeona?
Kweli, kweli.
Kwa lazima Diamond hapa afikirie mara mbili mbili, aweze kumchukua mtoto mapema ili asije akamkuta ambavyo yanaongelewa na watu mtandaoni kwamba yeye na babake hapo hawana ukaribu.
Kweli. Na baada ya kuposti hivyo sasa, anasema huyu shabiki akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch na Nasibu kwa pembeni. Naona watu ni wengi ambao walikuja kucomment. Wa kwanza wanasema kwamba Nasibu is going to be a mom boy just like his dad. Kwamba huyu Nasibu anaenda kuwa mtoto wa mama kama ambavyo alivyo babake.
Mtoto wa mama, babake,
Kwamba kuna maamuzi mengine ambayo huyu Nasibu pia atakuwa hayafanyi kutokana na kwamba anamsikiliza sana mama.
mamake, okay, sure.
Kwa hiyo manake Tanasha Donna Oketch anawezekana akawa yeye alichukia kitendo cha kuwa anaingiliwa katika mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, mama mkwe akawa anaingilia, lakini vile vile huenda naye pia akaja akamchukiza mwanamke ambaye atakuwa naye Nasibu Junior katika mahusiano.
Yeah. Lakini bado safari ni ndefu sana ya Nasibu mpaka tuanze kusema kwamba atakuja abadilike, kwa sababu kuna miaka mpaka aanze shule, si la kwanza, si mpaka si atasoma, si miaka 7 kule, afikishe miaka 10, 18 mpaka ajitambue kwamba mimi Nasibu ni mvulana hivi, babangu yani nahisi Diamond atakuwa ameshamchukua.
Ya, tukawa tumeshajua.
Kwanza huenda Diamond anaweza kama ameshachukua hata watoto wake wote anaishi nao sehemu moja.
Kwa sababu sasa anasema akioa tu yeye anakusanya watoto wake wote.
Anasogeza watoto wake wote. Sitaki maelezo. Wote. Sasa mtakuwa mkuja kumsalimia nyewe wenyewe kwa sababu atakuwa mtu ana pesa zake bana. Kawaida sana.
Kweli. Mwingine anasema kwamba yani huyu ni Mondi mdogo kabisa, akaweka vimoji fulani vya pambe tu. Kuna wengine anasema kwamba macho ya baba yake kabisa, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Mwingine anasema kwamba asante sana shemeji yetu, Mungu akupe subira. Asante sana shemeji yetu Tanasha.
Wanampa moyo.
Wanampa moyo bwana kwamba Mungu azidi kukupa subira.
Okay.
Hapa kuna ujumbe mrefu kweli hapa amewaandikia wamama ambao wapo single. Anasema kwamba kama unataka kuoa mwanamke mwenye bikra basi fanya hivyo.
Masingo maza.
Kama unataka kuoa mwanamke ambaye hana mtoto basi fanya hivyo pia. Usiwageukie wanawake ambao ni single mothers na kuanza kuwaita majina ya ajabu kana kwamba wao hawafai kuolewa. Kama umeona kwako hawafai, mwache aende bwana kwa amani na utafute anayefaa. Haina haja ya kuanza kumropokea maneno mabaya na kumuita majina ya ajabu. Single mama naye ni binadamu mwenye damu na moyo wa kupenda kama wewe unavyopenda. Ana haki ya kupendwa pia na kuthaminiwa, kujaliwa hisia zake na zaidi ni kuolewa. Sio wote waliotarajia kuwa hivyo, sio wote walitarajia kuwa hivyo alivyo. May this hours God visit all the single mothers struggling to raise their kids with integrity and honors. Cheers single mama. Akuweka pale vimoji vya champagne na nini, akasema kwamba see you at the top.
Ya, kwa ana.
Huu ni ujumbe ambao huyu mama akaweza kuandika. Anasema ni Love Clinic Tanzania. Love Clinic Tanzania. Huyu ni mtu ambaye anataka kuweka heshima kidogo kwa wale masingle mothers.
Kwa wale masingomaza ambao wanadharauliwa.
Unajua kuna watu ambao wanasema bana kama bana mimi siwezi bana kukoa na nini.
Sio una mtoto sasa nitakuoaje? Kwa hiyo jikuta wale ambao wamebeba mimba bahati mbaya.
Sio kama Isma mbona amezaa lakini ana watoto wawili kabisa.
Kapata mwanaume. Kwa bana tunakuwa na wavumilivu, wanakuwa watakao wawe wavumilivu.
Yeah.
Ya wanaweza katokea hata hapa Mwanatugeza kwa wale masingomaza tukapita naye hata mmoja. Familia tukaendeleza familia.
Yeah, bwana weka comment yako hapo chini, sitopita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.